Ukisema bifu unakosea. Ukisema bifu mwandishi utakuwa unatutoa katika uhalisia. Ile sio bifu, ni wasanii wameamua kunyooshana, kuelekezana namna ya kuishi. Kwa hiyo mwenzio akikosea unamwambia. Mwenzio mmoja akamwambia bwana acha mihadarati, na yeye akamwambia acha kula unga.
Ndio.
Kwa hiyo tayari tunarekebishana. Sasa hivi mimi nimependa wasanii wamekuwa wawazi.
Ndio.
Kumbe tuna wasanii wanakula unga.
Ndio.
Alafu baadaye tunakaa nyuma kwenye vikao tunapambana watu wasile unga. Sasa nikashangaa tumekaa kwenye vikao zaidi ya 12 tunapambana, tunawasaidia wasanii jinsi gani wanakula unga. Tunasema wasanii wengi wakiingia na msongo wanakula unga. Tukawa tunapambana tuimbe nyimbo au tufanye kampeni, kumbe na miongoni tulikuwa tunakaa nao wanakula unga. Mshapata. Kwa hiyo ni jambo zuri tumefahamiana sasa hivi. Sasa hivi kuna distance. Hata ukiangalia kuna mataasisi, makampuni makubwa yamerudi nyuma, alikuwa anataka kufanya kazi, wakaona kumbe huu mlaji wa unga wamerudi nyuma. Of course.
Ah.
Ni kweli hakuna taasisi inaweza kusupport kufanya biashara na mtu anayekula unga.
Kabisa.
Biashara toka imeumbwa dunia.
Hiyo for real, lakini
Hakukuwa na evidence lakini.
Jamani, nisikilize basi. Kuna vitu vingine evidence haihitajiki, ni kuangalia wewe ni mfupi, ni kuangalia tu ni mfupi. Hata ukae kwenye stuli ni kuangalia tu wewe ni mfupi. Kwa hiyo utahitaji nipate evidence kwako. Kuna vitu havihitaji evidence. Ukimwangalia tu mtazamo, nuru ya uso inaondoka. Kwa hiyo mimi nikwambie, kitendo kama hichi kikitokea, maana yake mataasisi, makampuni makubwa, wawekezaji wakubwa wanarudi nyuma, kwa sababu hakuna mwekezaji anaweza akawekeza sehemu ambayo mtu anakula unga, kwa sababu tunajua serikali, lakini dunia kwa ujumla inapiga vita matumizi ya madawa ya kulevya ya aina yoyote.
Kweli.
hadi ngada.
Ya aina yoyote, na hasa kwa sisi tumewekeza kwenye unga, kwa sababu tunajua unga unaua vijana wengi sana.
Sasa miadarati nayo imo.
Unga unaua ndoto ya vijana wengi. Kwa hiyo ukiona vijana wanatokea, wanasimama, wanapambana kuhakikisha vijana wanaacha kula unga, tuwaunge mkono. Mimi leo nilitegemea nyinyi wote mumuunge mkono Harmonize.
Okay.
Unajua katika maisha hapo hivi, mimi wewe ukiwa rafiki yangu utajua siri zangu. Utajua namna tunavyoishi. Ndio maana mimi ukinitekenya kidogo tu, yani mimi mke wangu siku akisema aongee, ananijua vizuri, nina upele wapi, nina jipu wapi, umeshapata wapi, nina kovu. Kwa hiyo usimchokoze mtu ambaye mnafahamiana, mlikuwa mnafanya wote uchafu. Siku akichoka atausema uchafu. Na mimi niliwahi kumuuliza Harmonize, mmewahi kununua tuzo zote mlizokuwa mnapata? Amesema tumenunua. Nilimuuliza Harmonize, nisikilize basi.
Labda tuzo gani ambazo zilinunuliwa?
Nilimuuliza Harmonize, wakati upo upande wa pili, mliwahi kupanga kukaa kikao cha kununua tuzo? Akaambia zaidi ya mara 10. Na tuzo tumenunua nyingi. Ndio maana sasa hivi nafanya, nataka, unajua kwa nini sasa hivi Harmonize haingii kwa nominees? Wale watu wakati wanawaita, oya vipi unaweka mzigo, anakataa.
Na samahani, naomba niongezee swali.
Ngoja nimalize sasa. Umeniuliza swali mama, hutaki nijibu.
Sawa, endelea, endelea.
Kwa hiyo yeye amekiri kuwa kweli walikuwa wananunua, na sasa hivi unaona hajaweka kwa sababu aliulizwa unataka kununua, akasema sitaki. Sasa hivi naimba mziki wangu, nafanya kazi yangu, ndio maana amekataa. Kwa hiyo alikuwa anashirikiana nao wenzake wakati wapo kule, na sio jambo baya kipindi kile, sio walikuwa wanafanya kwa furaha zao, kwa sababu kuna muda mwingine ni sawa sawa unajikuna au unajitekenya unacheka mwenyewe. Ndio alichokuwa anafanya. Akajiuliza kwani nilikuwa nafanya ujinga, kwa hiyo nimetoka zangu nipo zangu huku, sitaki hivyo vitu. Pengine hiyo ndio sababu ya Harmonize kutoka upande ule kuja huku. Anataka kuwa real. Katika maisha ukijikomboa kuwa real umefanikiwa kimaisha, lakini ukiendelea ku fake life utaendelea kuwa mtumwa wa maisha yako.
Wananunua.
Nimpongeze kwanza Rayvanny. Naomba nichukue nafasi hii nimpongeze Rayvanny kwa tukio lake kubwa alofanya. Rayvanny alimcheki, jamani mbona mnanirukia mbio mbio?
Juzi MTV.
Rayvanny nampongeza kwa kumtafuta Ibraah na kuomba yeye na kijana wake kwenda kuperform kwenye show ya Ibraah katika uwanja wa Nangwanda kule Mtwara. Ni jambo ambalo la heshima. Mimi nilimuita Ibraah nyumbani kwangu nikamwambia usisimame sehemu ukaposti ukajivunia, huyu amekuheshimu, anajua uwezo wake. Kwa hiyo nimpongeze Rayvanny na nimwambie kwa hii njia aloanzisha hii, nisikufiche nini, Rayvanny na next level itakuwa. Yaani tayari akishaona opportunity amefanya, na amefanya kwa moyo wake, amekwenda kumwombea msanii wake, na yeye mwenyewe kaomba perform nyimbo moja, aperform nyimbo moja kisha amtambulishe Mark, naitwa nani? Mac Voice. Mac Voice amtambulishe pale, Mac Voice aimbe nyimbo zake 3 4. Mimi nikamwambia Ibraah, usihitaji kumwambia nitakufikiria, yule ni mkubwa wako, ni kaka yako, mwambie imepita. Na inshallah kesho tutampost yeye na Mac Voice miongoni mwa watu ambao wataperform kwenye show ya Mtwara. Ni jambo la kujivunia. Mimi nimefurahi sana kwanza Ibraah kupokea wito Na Rayvanny kukubali kwenda kupanua mziki wake. Na hivi ndio tunataka mziki wa Bongo Flava ukue. Na hivi ndio tunataka mziki wa Bongo Flava uvuke boda. Tuwapongeze hawa wasanii, wameamua kuleta mageuzi katika sekta ya mziki wa Bongo Flava. Tuwapige makofi kwa kweli.
Okay, sawa. Mwijaku, umekuwa ni mtu ambaye una support kweli kweli na kiasi kwamba ni mzalendo. Lakini tumeona Ray ameweza kuperform kule Hunga katika tuzo za MTV Mama and then ni Mwafrika wa kwanza unajua eh.
MTV.
Ndio.
Hatuona DC akifanya chochote basi hata kuimpress kwa you know kwamba ni DC ni kijana ambaye una influence vijana.
Ndio. Kabisa, kabisa.
Hatujaona ukipost ile DC
Kwa sababu tukio aloperform kule na tukio la kuomba kufanya show kwa Ibraah ni tukio la kuomba show kwa Ibraah ni kubwa kuliko la kule. Kwa sababu hili ameonyesha uzalendo wa ndani. Wanasema charity begin at
At home.
home.
Of course. Pongezeni vitu vya ndani kwanza, vile vya nje vinafuata.
Lakini ile ni kubwa zaidi, Mwijaku.
Hii ni kubwa zaidi uzalendo, ndio maana kila siku tunapiga kelele uzalendo kwanza.
Sisi tunataka kwenda next level mzee.
Hapana, next level haiwezi kufika kama ndani hamna peace of mind. Yaani kama ndani hamna umoja huwezi kufika. Ndani ukiwa na umoja tutapata wasanii wale wengi. Kwa hiyo tumpongeze kwa tukio alilofanya ni kubwa.
Naam.
Msanii wa lebo fulani, lebo mbili zimeenda kuomba kufanya show kwenye lebo moja. Ni jambo la kujivunia.
Hivi hiyo inaonyesha kwamba Rayvanny ameondoka WCB au
Ndio maana nimetaja lebo mbili kwenda kuomba kwenye lebo moja. Rayvanny anawakilisha WCB, Mac Voice anawakilisha Next nini? Next Level.
next level?
Wameenda kuomba Konde Gang kwa Ibraah kwenda kuperform kwenye show yake.
Ndio.
Ni jambo la kujivunia. I'm so proud of him. Na inshallah kesho biidhnillah nitampost Rayvanny. Amefanya ujasiri wa hali ya juu.
Lakini huko Hungary bado.
Okay, sawa.
Sasa hiyo show si ni kesho kutwa tu.
Shesh, show sio kesho kutwa, tarehe 27 leo.
Tunakaribia by the way.
Hata nini, hata ratiba hujui, tarehe 27 leo. Atakuwepo hapa na atakuwepo.
Okay, sawa. Mwijaku, kwenye ile post ya Harmonize kuhusu kubishana maneno kwamba alisema kwamba mkinyima korabo ama tuzo jaribu kuwa pole. Kuna ukweli wote kama kuna mtu alinyima korabo?
Sasa ndio si collab si wase waliomba. Kwa sababu aliomba msanii kule wa chini kufanya na Ibraah na Anjella, wakaichomoa kwa sababu kulikuwa na mipango mingine mipango. Ni jambo la kawaida, lakini nikamsema Harmonize. Next time akikuomba, kwa sababu acha tu collab, aliomba hadi kuandikiwa nyimbo. Harmonize akakataa. Nikamwambia Harmonize unafanya vibaya, mimi mwenyewe utaniuzi. Wewe unaombwa na mtu ambaye alikutoa watu wanaamini kuwa ulifanya nayo kazi. Mlikaa pamoja, mlifanya kazi pamoja, mmerekodi nyimbo vizuri na baadaye ukatoka ukaanzisha lebo yako. Leo anakuja kukuomba umwandikie nyimbo unakataa. Ni mbona unaleta utoto wa hali ya juu? Nilimsema Harmonize akamwambia Mwijaku nimekuelewa. Naomba haitajirudia tena. Nimempea upumbavu. Mimi nakusupport wewe, napenda muziki kwa sababu unajitoa kwa watu. Sasa leo ndugu yako anakuomba umwandikie nyimbo, unamkatalia kwa nini? Ni upumbavu, nimemsema.
Maana ya neno maharamia kwako linamaanisha nini?
Ni mtu ambaye ananyonya, anakula jasho la wengine bila ridhaa.
Tunaweza tukamtaja huyo haramia hata mmoja.
Of course Mwambino.
Mwambie ni nani?
Mwambino, kama hujui Mwambino ingia kwenye nani, kwenye Google, andika Mwambino nani, itakuja picha zake pale.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152.
2, 2.
Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.
Is the ultimate investment.